Kike anapata fursa ya kupata elimu sawa na mtoto wa kiume na kuwa na mazingira rafiki ya kujifunza na kujisomea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo kwa watoto wa kike, licha ya kuwepo kwa sheria kali za kudhibiti tatizo hilo, ubakaji umeendelea kutokana na wazazi wa watoto waliobakwa kukubali kumaliza kesi hizo za ubakaji pasipo kufikisha katika vyombo husika. Hali hiyo inatokea pale ambapo watoto hawa hubakwa na watu wa karibu wa familia zao kama vile majirani, ndugu wa damu, kaka, mjomba, binamu na kadhalika, na wakati mwingine hubakwa na baba walezi. Tatizo hilo limekuwa sugu katika nchi hii na wilaya hii, kwani ni vigumu kubainisha wabakaji hao kwa kuwa mambo haya hufanywa kwa siri sana, na kwa kuwa wahalifu ni sehemu ya familia, basi watoto wa kike wanaotendewa vitendo hivyo hupewa vitisho na kuambiwa wasiseme lolote kuhusu wazazi, wakipewa fidia ya pesa, ardhi au chochote chenye thamani ili kunyamazisha uovu huo.
Jukumu lenu ni kufanya nini? Kusoma kwa bidii, kwa sababu sisi viongozi wa serikali, wazazi na wananchi, tunaamini kwamba ukimwezesha mtoto wa kike umeiwezesha jamii nzima. Kwa hiyo wanafunzi wa kike mjitahidi kusoma, msikubali kurubuniwa na vijana. Mmesema kwenye risala vijana wa bodaboda hapa. Sasa msipende kupanda bure hizo bodaboda. Unatoka shule unakutana na kijana anakwambia akupe lifti. Akikupa lifti, breki ya kwanza ni geto kwake, si ndio jamani? Kwa hiyo mjitahidi kukataa vishawishi, lakini mzingatie ushauri ambao mnapewa na walimu wenu, ushauri ambao wanawapa wazazi wenu. Lakini nyinyi wenyewe lazima mjitambue kwamba mna jukumu kubwa la kuja kuisaidia nchi yetu. Leo tunaona tuna mawaziri wa kike, tuna walimu wa kike, tuna madaktari wa kike na wataalamu mbalimbali wa kike. Hawakufikia hapa walipofikia, ila walifikia hapa kwa kuweka bidii na kujiheshimu. Kwa hiyo wadogo zangu, ninaomba mjiheshimu, mkatae vishawishi na mwende mkasome kwa bidii, ili miongoni mwenu tuweze kupata viongozi wazuri ambao watasaidia nchi yetu. Wanafunzi oye! Kina dada oye! Lakini jambo la pili, wito ni kwa wazazi na wananchi wote. Tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu. Tuna wajibu wa kuwaelekeza mambo mema na mazuri. Tuna wajibu wa kuwatetea katika changamoto ambazo wanapitia watoto wetu wa kike. Inasikitisha sana kuona kuna baadhi ya familia au baadhi ya jamii wanawabaka watoto wa kike ambao ni wadogo. Haya mambo yanafanyika katika jamii zetu. Lakini kuna swala la pili, swala la ukeketaji ambalo kwenye risala imeandikwa hapa. Tuachane na vitendo vya kuwakeketa watoto. Mila potofu tuseme inatosha, tuachane nazo.
Kwa hiyo nitaongelea madhara ya ukatili kwa mtoto kielimu. Kama mtoto akifanyiwa ukatili, hasa watoto tulioko hapa, utakuta kwamba kwanza anajitenga. Mtoto anapojitenga, walimu, anakuwa hana usikivu pale darasani. Kwa hiyo kama nilivyoanza kusema ile kauli mbiu mwache asome, usikivu ukiondoka kwa ajili ya ukatili tunaoweza kumfanyia, uwe wa kimwili, uwe wa kingono, uwe wa kiuchumi ama wa kisaikolojia, huyu mtoto usikivu ukiondoka hawezi akasoma akatimiza lengo lake la kuwa mwalimu kama wewe, la kuwa injinia, la kuwa daktari, la kuwa rubani. Lile lengo lake linakuwa limeathirika. Kwa hiyo kama tutajenga urafiki, ukaribu sisi walimu na watoto, tutakuwa tumewasaidia sana hawa watoto waweze kutimiza lengo lao.
Kitu kingine ni ile lugha ambayo inamkatisha mtoto tamaa. Walimu wenzangu, tunakuwa tuna lugha ambayo haimjengi huyu mtoto, inambomoa mtoto. Ukimwambia mtoto kichwa kama dafu, ni kitu kibaya walimu. Matokeo ya ngono ni kupata ujauzito, na ujauzito hauwezi ukamwachia huyu mtoto akaendelea kusoma. Hivyo ni vitu ambavyo naomba nitumie hii fursa ya kumwezesha mtoto wa kike kwa ajili ya usawa, hasa katika swala la elimu. Kitu kingine ni mila na desturi, mila ambazo ni kandamizi, mila ambazo zinamfanya huyu mtoto wa kike asiweze kupata kipaumbele katika elimu. Kwa hiyo nakuta kwamba mtoto wa kiume yeye ndio anapata priority when it comes to education. Hizo mila za kikatili ningeomba walezi na wazazi tulioko tuweze kupigana nazo ili huyu mtoto wa kike aweze kupata fursa ya kusoma katika mazingira ambayo ni rafiki na saidizi.
Kiwango cha ukatili ni kikubwa, ingawa kwa miezi hii mitatu ambayo kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi tuliona kwamba kuna hali imepungua kidogo, lakini bado tatizo ni kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwamba kuna haja ya kuendelea kuwa na juhudi mbalimbali kwa ajili ya kutokomeza ukatili, kwa sababu ukatili una madhara makubwa sana kwa watoto, hasa wanapokuwa shuleni, hata na wakati mwingine ukatili ukifanyika katika umri mdogo unaweza ukaleta madhara ambayo yatakuwepo mpaka mtoto atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza juhudi zaidi katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili. Tunashirikiana na jeshi la polisi katika kuwatafuta wahalifu na kuwachukulia hatua wale wanaofanya vitendo vya ukatili. Kama ni wazazi, tunawachukulia hatua zinazostahili. Kama ni watu wa barabarani, kwa mfano katika swala la ubakaji, wanafanya watu mbalimbali, tunachukua pia hatua. Tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunawapata wale wahalifu na tunawapeleka mahakamani na hatua stahili zinachukuliwa. Mara nyingi wakina mama wengi wanapenda sana kwenda kwenye haya makanisa, na tunajua kwamba wakina mama ndio huwa mara nyingi wanavutwa na mambo ya makanisa. Kwa hiyo wanapokwenda makanisani wakati mwingine wanapata mafundisho ambayo sio sahihi, wengine inasababisha mpaka kuvunja ndoa, ndoa zinavunjika kwa sababu ya makanisa. Na kesi kama hizo tunazipokea sana ofisini. Kwa mfano nikiangalia tangu miaka kama miaka mitatu iliyopita tumeshashughulikia mashauri 4 ambapo ndoa zimevunjika kabisa kwa sababu ya mafundisho ambayo yanapatikana kwa hawa manabii ambao ni wa uongo. Kwa hiyo wale nao ni tatizo. Alafu ukija pia kwenye familia, wazazi wengine wakishaanza kwenda kwenye hayo makanisa hawaangalii tena watoto. Muda wao mwingi wanatumia kanisani, kwa hiyo wanakuwa muda wa kuangalia watoto haupo. Watoto wanaingia katika tabia zingine ambazo ni mbaya, wengine wanabakwa, wanafanyia vitendo vya ukatili kwa sababu hakuna uangalizi wowote. Na pia wengine wanapata utapiamlo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana kwa hawa manabii wa uongo. Mimi labda nitoe wito tu kwa wazazi, hasa wakina mama, waache tabia ya kuvutwa na makanisa ambayo na kusikiliza mafundisho mengine ambayo ni ya uongo. Waangalie vizuri wanapoenda kwenye haya makanisa, pia waangalie kile wanachofundishwa kule, na pia waangalie zaidi masuala ya familia zao, kwa sababu unapoharibu familia yako sidhani kama hata mwisho wako utakuwa mzuri.
Leo hii tunaadhimisha siku ya mtoto wa kike na hapa tumekutana katika shule ya sekondari ya Suye, na nitoe wito tu kwa wananchi na jamii nzima kwa ujumla kwamba wana wajibu wa kuwalinda watoto wa kike, wana wajibu wa kuwaelimisha, wana wajibu wa kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu stahiki kwa ajili ya kuja kuwa viongozi lakini wakombozi wa familia na taifa kwa ujumla. Tumeshuhudia kuna baadhi ya matatizo ambayo watoto wa kike wanakutana nayo kama mimba za utotoni, lakini ukatili wa kijinsia ambao wamekuwa wakifanyiwa hasa na ndugu zao, watu baki na muda mwingine mpaka wazazi. Haya ni mambo ambayo yanasikitisha katika jamii zetu, na kwa wilaya ya Arusha matukio kama haya bado yapo, lakini ningetoa wito kwa wazazi na wananchi wote kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha tunawalinda watoto wetu wa kike ili waweze kupata haki ya elimu, lakini waweze kupata maadili mema ambayo yatakuja kuwasaidia wao na familia zao katika kuelekea katika masuala ya kiuchumi, masuala ya kisiasa na mambo mengine. Kwa watoto wa kike ni watu ambao wanatakiwa kuthaminiwa, kuheshimiwa, kulindiwa utu wako kwa ajili ya kusaidia wananchi
Wengine ambao wana ndoto ya kuwa viongozi au kuwa wakombozi wa familia zao.
Wakati tunatoka shuleni tukiwa tunarudi nyumbani tunakutana na vishawishi vingi katika haisi na kwa madereva toyo. Kama kwenye haisi tunakutana na madereva, tunakutana na makondakta. Makondakta hao huwa wanatuambia, yani wana tabia ya kuwashawishi wanafunzi kwa kuambia labda yani waingie kwenye mahusiano, anawaambia labda usitoe hela nauli ili aweze kuwa naye kimahusiano. Na pia madereva toyo nao wana tabia hizo hizo, tabia zao labda wanakuambia njoo nikupandishe bodaboda bure nikupeleke mpaka shuleni, lakini akikupandisha hivyo bodaboda sio kama anakupandisha tu ili kama amekusaidia, anakupandisha ili awe labda na kimahusiano. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali mkae chini muongelee swala hili kuhusiana na madereva toyo na makondakta, waache kuwashawishi wanafunzi.